Bwana mtazamaji, bado tuko maeneo haya ya kijiwe bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, kijiwe ambacho kuna wataalamu wabobezi ambao wanaweza kuzungumza mijadala ya mchezo wa soka kwa kina na kwa urefu mkubwa sana. Na leo tumekuja kuchukua maoni yao ya kile ambacho kimetokea weekend iliyopita, kushuhudia mnyama Simba akiteketea kwa goli 1-0, huku klabu ya Yanga wakipata nusura kwa kupata suluhu ya 0-0 dhidi ya miamba Mamelodi Sundowns. Kimuemue ni kwamba ugenini tutaweza? Mnyama Simba atamtoa National Al Ahly pale katika uwanja wake wa Cairo Misri, ama Mamelodi ataweza kutoka katika uwanja wake wa nyumbani pale Pretoria Afrika Kusini? Hayo ndio maoni yaliyonifanya nifunge safari nije maeneo haya kuzungumza asubuhi na mapema, tukiwa tupo kwenye 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Isike, niko na Juma Mwamba hapa ambaye anakwenda kuniambia. Bwana Juma Mwamba, nimefika tu hapa, umenipa clip nimeisikiliza. Na hii clip nataka hata wadau waione.
Umesikiliza?
Hii ni clip ya ahadi. Huyu ni shabiki wa klabu ya Simba ambaye nataka umsikilize alichotoa ahadi yake.
Mwenyekiti anaenda hewani kijana.
Mambo ya boli hayo.
Asiposhinda kuanzia goli tatu zianzie tatu, sawa eh? Kama Simba sipoipata idadi hiyo ya magoli matatu, Juma mimi aje aninyoe kipara kichwani, aninyoe nywele za kichwani hapa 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 stesheni, hapa hapa stesheni.
Mrekodi na mwenyekiti.
Sema hivi, sema mbele ya shahidi mwenyekiti. Sema Juma aje aninyoe mimi nywele za kichwani hapa mbele ya shahidi waliopo hapa, akiwemo mwenyekiti na Jonas. Mwenyekiti na Jonas. Na Juma. Na Juma. Wewe safari unanyolewa hapo.
Ndio namjua.
Alirekodi siku hiyo akamwambiaje, mimi nitaleta maziwa niwaletee kijiwe. Hajaleta maziwa mtenge.
Ah, hii imetoka huyu anakula pala. Kate ikate kona.
Haya, mazungumzo yangu atalalia hapo hapo kwenye hii ahadi ya shabiki miongoni wanaopatikana hapa hapa maeneo ya station, kituo kikuu cha mabasi yaendayo maeneo mbalimbali jiji Dar es Salaam. Bwana Mwamba amenyolewa kwanza. Mwamba amenyolewa kwanza, tuanzie hapo.
Amekimbia na nimetoa taarifa kwa mwenyekiti pale kwa sababu moja ya mtu ambaye alikuwa naye shahidi mwenyekiti naye alikuwepo. Kama uliona vizuri naye mwenyekiti tulimchukua video.
Nimeona mwenyekiti clip yake.
Kwa hiyo mwenyekiti amemtuma kijana amtafute aje hapa na anyolewe kama alivyoahidi, tusitumie nguvu.
Yeye akae tu apake maji kichwa chake mwenyewe, watu wamparue.
Ya. Kama alivyoahidi, alitulia anachukuliwa video na atakaponyolewa atulie achukuliwe video ili tumalizane. Mwenzake mmoja ambaye Mtitu aliongea hapo aliahidi 10,000 ameshaitoa. Nafikiri umeiona Nasoro.
Sina soro. Yes, nimeona amekabidhi 10,000 kwa mwenyekiti pale.
Kwa hiyo kama Nasoro ametimiza basi na yeye atimize ili tuwe sawa. Alafu hii ndio utajua watu wa Simba ni watu wa ahadi ahadi alafu hawatekelezi. Ulimhoji Masatu hapo, mmoja katika mtu ambaye aliongea kitu kwamba yeye ataanza kushangilia goli la ngapi? Yaani wewe mpige Al Ahly goli la kwanza, la pili ushangilie, la tatu usishangilie, la tatu ndio uje kushangilia kweli? Yuko wapi kakimbia?
Akimbia.
Sijui umenielewa?
Kabisa.
Ehe, kwa hiyo watu wa Simba tushawazoea katika sasa, ndio maana sasa hivi tumeweka hadi ikiwekwa itimizwe ili tuwe sawa ya.
Unafikiri mzizi wa yeye kuamini hadi anatoa ahadi nini kilikuwa wewe unaamini nini kilimpeleka mpaka akaona hamnaweza kufanya hii ahadi na ikatokea? Hakuwa na hofu ya kuiheshimu National Al au aliona kikosi chake Simba kinaweza kufanya hicho ambacho alikuwa anakiwaza?
Sahihi, swali zuri. Alienda na nyota za, kama alivyosema mzee wangu, nyota za wasemaji, watu ambao wanabomoa sana, kwa sababu ukiangalia leo hii watu wanashindwa kuchukua uhalisia wa mtu, wanachukua maneno ya mtu kufanya ndio uhalisia. Sasa hii ni kosa, kwa sababu mpira kila mtu anaangalia ukubwa wa mtu, unataka uangalie status ya Simba. Ukiweka na Al Ahly jibu unalipata. Unamheshimu vipi huyu mtu? Alafu unakuja kuongea kirahisi. Sasa matokeo yake ndo haya. Katika mtu ambaye Simba anaiaminisha kupita kiasi ni Ahmed Ally, alafu mwisho wa siku mimi namuonea huruma sana yule jamaa. Yakitokea haya hata lugha anazozungumza unashangaa. Sasa kwenye timu kama kwenye dini unapoongea maneno kuna mtu mwingine unaweza kumuaminisha neno akajua ndo lenyewe, kumbe sio. Sasa unashindwa kumheshimu mtu ambaye Afrika ndo bingwa mtetezi, alafu ndo giant bingwa mara 11. Sijui umenielewa? Target yake akiingia ni kuchukua kombe, sio kushiriki, sio kuingia robo. Kwa kauli hizi wanazibeba mashabiki ambao fikra zao ni ndogo, matokeo yake yanaleta hii. Kwa hiyo aje anyolewe.
Vipi zana ya kunyolewa imepatikana?
Nimenunua kiwembe pale na kiwezi kupotea.
Kiko wapi? Kiko wapi?
Mwenyekiti, kiwembe kipo wapi?
Tunaomba ushahidi uonekane hapa ili tukachukua Rabii.
Kiwembe kipo bwana, haiwezekani ninunue kiwembe kisifanye kazi.
Tukitoka hapa tunaenda kituo cha polisi pale tukachukua Rabii mpaka atimiza.
Na vijana nao hapa hapa, haina tatizo.
Kwa atakuja.
Vijana haina tatizo hapa.
Tunatamani angenyolewa wakati tupo hapa tuwe tunaona na turekodi kabisa. Bwana mtazamaji, unaweza kushuhudia hichi kiwembe ni maalum ama mahusus kwa ajili ya kumnyoa shabiki Isaac, shabiki wa klabu ya Simba ambaye aliahidi kama mnyama mpasui Mwarabu goli 3 basi atakuja hapa atainamisha kichwa chini, watu watafyeka nywele.
Ninja hiyo.
Lakini bahati iliyo mbaya ama nzuri, maeneo haya mpaka sisi tunaondoka hapa tujamuona.
Atulie kabisa.
Lakini nimeambiwa akifika hapa atanyolewa na bila vurugu mechi. Na Mungu alitapozima na heri, kuna siku tutakuja tunaomba tumuone mwamba akiwa na upara wake ili tuzungumze naye nini kilimpanda kichwani, alikunywa nini, alitumia nini, alivuta nini mpaka akasema Mwarabu anapigwa 3. Timu iliyompiga 3 Mwarabu ni National, ni Mamelodi ilimpiga 5 tu. Ninja ndo kiwembe special kwa ajili ya kumnyoa. Bwana kabisa, shika mali yako hii.
Asante sana baba.
Sawa sawa.
Sasa hiki mimi nilimkabidhi mwenyekiti kwa sababu kesho nitavaa nguo nyingine.
Aha, ikitokea sawa sawa.
Mwenyekiti ana begi pale ili kisipotee.
Bwana, ubaya ubaya.
Mpe mwenyekiti, ina maana kwamba kifanye kazi.
Ubaya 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 ubaya. Bwana, sasa tuje kwenye mazungumzo yetu.
Tamani. Ndio. Bwana Lupo Keko hapa bwana.
Tuje kwenye mazungumzo yetu. Baada ya kuja kikosi tu cha Yanga, watu wakasema leo mtihani huu. Baadhi ya nyota wakubwa kama Pacome, Yao Yao, Ali Aucho, sijui Zawadi Mauya wako kwenye kikosi. Watu wakaona sasa leo hichi kiama. Lakini mchezo ulivyochezwa wote dakika 90 kila mtu akaondoka. Bwana, kumbe Yanga hii na ubora kumzuia Mamelodi hapa na kucheza kwenye kila eneo la ubora. Kwa picha uliona Dar es Salaam, kuna picha gani umepata kuelekea Pretoria, Afrika ya Kusini, Yanga na Mamelodi?
Sahihi. Kwanza mimi ningependa niweke sawa kitu kimoja. Unajua wabongo tuna zana moja kuto kujikubali. Sijui umenielewa?
Watanzania wenyewe sasa.
Ukiachilia thamani ya ligi yetu na thamani ya kuwanunua wachezaji, sisi tushatoka huko. Na Yanga ndo tunaonyesha huu mfano. Brother, Yanga sasa hivi yaani imeshakuwa ina varu kubwa na tunaelekea huko. Kwa mfano mwaka huu kuingia timu mbili katika nchi yetu sio jambo la kubahatisha. Yanga mwaka jana kufika finali Confederation sio kubahatisha. Mwaka huu tumeingia robo tumebahatisha. Mzee wangu alisema hapa tunacheza na mtu ambaye yeye yuko juu kistatus na kibudget. Ni kweli hatukatai, lakini sasa na sisi tunaelekea huko. Kwa hiyo katika hili kwanza tujikubali. Alafu vile vile unakuwa ujue Yanga mwaka jana kwenye Confederation kazifunga nchi 5, South Africa, Congo, Algeria kule, umenielewa bwana? Nchi 5 nje away. Kwa hiyo katika hilo Yanga anaweza kufanya maajabu kule. Si umenielewa sijui? Anaweza kufanya maajabu to the maximum kabisa.
Ondoa msamiati maajabu.
Na
Sema tu Yanga atafanya nini?
maajabu kwa maana
Ukiweka maajabu unahisi kama kuna kitu hakiwezekani, alafu mnataka mkatumia mpate Mungu aweke mkono siku
no, hapana hapa. Unajua lugha ya mpira unadunda.
Ndio unaisimamia wewe.
Lakini mpira unadundishwa. Unafahamu hiyo?
Okay?
Unashika ipi hapo?
Kwa hiyo hapo nataka mpira udundishwe au udunde wenyewe?
Nimekuuliza unafahamu hiyo?
Nafahamu mtoboli, nafahamu.
Ehe, kwa hiyo misemo hiyo yote ipo na inatumika kwa sehemu ambayo husika.
Kwa hiyo kuna maajabu yanaweza katokea pale Pretoria, Afrika Kusini.
Maajabu kwa maana ya yule mtu, kwani hata hapa ilitokea ni maajabu. Maneno ya kwanza wakati anasemwa ya Yanga na nani na Mamelodi. Si ulikuwa mnasikia?
Nyinyi wadogo wale wakubwa na Shalulile.
Huku kikeni walikuwa wanasemaje? Oh, ukubwa wa mtu na kila kitu, lakini unaona mtu anavyobeto naye. Mwalimu Mokena kapongeza backline yote. Ibra Baka, Jobu pamoja na Mwamnyeto. Akaja mbele akamsifia Aziz Ki pamoja na nani? Akutegemea.
Na muziki ule
Mwisho wa siku anasema tunaenda kwetu, tunalala, tunakunywa maji, tunapumzika, tuangalie mechi. Sasa anaenda na rekodi ambayo Yanga huyu mtu ugenini anaweza akashinda. Hiyo nafikiri anayo kwenye kumbukumbu yake.
inamsumbua hiyo.
Ukiangalia katika zile mechi ambazo ameziangalia. Kwa hiyo brother, katika kukujibu swali lako la kwanza kwamba tujikubali Tanzania, hiyo value itapanda tu. Yaani mimi naamini itapanda automatically. Tumemsajili Aziz Ki milioni 400, tutapanda tu mpaka tutafikia B. Sisi umeelewa? Unapozungumza South Africa, nchi ambayo ndo Ulaya ya Afrika. Mimi nimekaa South Africa, si umeelewa? Ndo Ulaya ya Afrika. Kwa hiyo hata hela zao ziko juu, umeelewa bwana? Ligi yao iko juu, usajili wao lazima uwe juu. Kwa tumeingia wote ni tuko juu, lakini kivalu ya timu kama timu, nchi kama nchi, ligi ya kila mmoja na thamani ya kila mmoja lazima tofautiane pale. Lakini tuna beto nao. Sasa hili ningependa nileke sawa kwamba sisi tushatoka huko, tuko juu sasa hivi ndugu zangu. Unapozungumzia Yanga sasa, kama wewe mtu unapozungumzia kwenye maisha yako, kuna mtu anakuona wa kawaida sana.
Lakini wewe kuna sehemu ukienda watu wanakuamkia.
Kabisa. Nikirudi nyumbani napokewa baba amerudi kazini.
Au sio? Sasa leo hii Yanga mtu anavyoiona anaiona kawaida kwa sababu si watoto wa Jangwani hawa hapa hawa. Umeelewa bwana? Mzize unamuona, lakini mwangalie mwalimu Mzize kamzungumziaje?
Kamsifia.
Umeona bwana? Ni upcoming. Umeona bwana? Ni vijana ambao wanatakiwa waleo wachungwe. Ni tunu ya taifa. Kuna mtu alizungumzia kukosa magoli yale Mzize, kukosa msifie na kipa Lauren William. Kwa sababu bila kutokea Mzize ilikuwa goli tayari ile. Unapomsifia mkimbiaji msifie na anayekimbizwa. Sijui umeelewa? Tumekosa nafasi clear chance ni 4. Wakati wao wamekosa ngapi? 2. Diarra unamsahau vipi? Kuna moja alipiga yule Msauza Melka yule. Umenielewa bwana? Alipiga kwenye vingi kwa kipa kawaida ni goli lile. Diarra kalala nao. Kwa hiyo hata mwalimu wao Laurent Mokwena katika ugomvi wakati anafanya na kuwachukua wachezaji na Blues, kocha wa national team ya South Africa, kwa wachezaji 7 alivyoongopa kwamba wanaumwa, wakati taarifa ya daktari wa timu akumpa kwamba hawa watu wanaenda kucheza nao brother sio wa kawaida, lazima wachezaji 7 ning'ang'anie nao. Umenielewa bwana? Umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo so timu ya kubeza. Kipa akamsifia Diarra, kipa na kipa bora, cheza national team ya Mali sio jambo dogo, tena tegemezi. Umenielewa bwana? Tuna wachezaji national team tegemezi, Musonda ukimwangalia national team kaitwa. Umeelewa bwana? Aziz Ki alkadhalika. Kwa kikosi cha Yanga sasa hivi tunapoelekea hatufanyi tena ubahatishaji. Nilikuwa nimewambia clip zilizopita kwamba ule utamu tuliouonja kwenye Confederation tukafika finali, klabu bingwa hatuwezi kufanya masiala, ndio sasa unayaona. Tumeingia robo, sio kwa bahati mbaya. Umenielewa vizuri? Nafikiri nimekujibu kupitia hilo.
Kupata uzuri.
Leta swali lingine.
Bwana halo we.
Wewe umecheka hapo.
Nimecheka kwa sababu wanasema amerusha hoja angani. Kwa hiyo nimeicheka.
Hoja hiyo haina mashiko.
Yes, nataka tuende kwenye eneo moja. Ukitizama Simba na Yanga ambao wote kwenye makundi yao walishika nafasi ya pili na wamecheza na timu ambazo zimeshika nafasi ya kwanza kwenye makundi yao.
Ndio.
Na nyumbani Simba imepoteza kwa goli 1-0, lakini wananchi wao wamekomaa na wametoka sare ya 0-0. Nataka uniambie ni vitu gani vikikazwa kidogo tu kwa Simba ama kwa Yanga yako, vikikazwa kidogo tu tunaona nusu finali.
Kwa Yanga? Ya, na nikianza kwa Yanga mi no doubt kwa sababu kwanza tuna mtaji. Tuna mtaji wa bila bila kwa sababu tukitoka bila bila kule sisi tumefuzu, kwa goli goli tumefuzu. Kwa hiyo hiyo ni mtaji tayari. Na tayari tunaingia kwa passion ya hali ya juu. Na kitu kingine ninataka kusema, watu wanatakiwa kujua falsafa ya mchezo wa mchezo wa nani Mamelodi. Tunafanana na Yanga. Si umenielewa? Yaani ukifuatilia kuna mtu mmoja wanasahaulika anaitwa Mazingiza, unamkumbuka? Katupa vitu vingi sana Yanga. Katupa madini mengi yanahusiana na South Africa. Ndio maana ukuta falsafa zetu na Mamelodi hatupishani sisi. Attacking zetu, umeona bwana, kama ile juzi ile game ilikuwa ni ya kimbinu. Huwezi ukaitafsiri na ukaitadavua mtu wa kawaida kabisa. Utasema ball position kwa nini ana 70? Yaani ni mbinu brother, huwezi kuongea kawaida tu. Heshima ilikuwa hali ya juu kwa kila mmoja. Umenielewa sijui? Kwa hiyo falsafa sisi tunafanana. Attacking zile Yanga tuna pumzi, mashambulizi kama tunaweza kuvizia, kufanya counter tunaweza kufunguka. Kwa hata kule itakuwa game bado ni ya kimbinu. Atakayefanya masiara kama Mamelodi anavyofanyaga ile kwamba ni attack nichelewe kurudi, itamkosti. Wakati tuna msingi wa vitu viwili. Tukienda bila bila au tukifungana. Umenielewa bwana? Nikija kwa Simba labda Mungu aingilie kati shehe wangu.
Bwana DJ shikilia hapo hapo, labda Mungu
Umeona mpaka nimeshua pumzi, Mungu aingilie kati kwa sababu blaza unaipotaja Al Ahly, naongelea mpira, naongelea na ushabiki kidogo, lakini in reality, sijui umenielewa. Kule nani Al Ahly kuna watu wenye timu yao, unawajua kina nani?
kina nani hao?
Mashabiki. Au huo wanatakaga magoli.
Hao ndio wazimu kabisa, vurugu.
So goli moja mbili, yani wao wanatakaga magoli, ndio wenye timu yao. Si umeona pale walikuwa wanne tu, lakini unaona vibe lao.
Moto uliwaka, moto uliwaka.
Malaita manini yale. Sasa kule ndo kutana nao kijiji. Na falsafa yao sisi tunataka magoli, otherwise tunafanya fujo. Na Waarabu unawajua, washawahi kuuana karibuni watu karibuni 90 na ngapi.
Ndio maana pia uwanja wao umepewa 30 tu
Yaani usiwatanie kabisa katika hilo, usiwatanie kabisa. Ndio maana nikakwambia labda Mungu aingilie kati, kwa sababu ukimsikiza Benchika kuna kitu aliongea, kwa sababu mwalimu na mwalimu unajua anaongea ukweli mwisho wa siku, tukiachilia mshabiki au mtu mwingine. Umeelewa bwana? Quality player imeshindwa kuongea brother. Ndio wale mnaona wale.
kwa upande wa Simba, si ndio?
Haiwezekani unaenda mara 8 shehe unakosa hata moja, kwa sababu klabu bingwa ni hesabu. Kosa mbili la tatu sawazisha. Kosa moja nani, yani ni mistake moja unaiumiza timu.
Nikuulize kwa nini Ntibonkiza alikuwa akionyeshwa anashika kichwa hivi?
Kwa nini?
Hujui sababu kwa nini?
Hapana, sifahamu.
Anaiwaza ile hela Mo aloweka kama bonus milioni 600 sijui. Anawaza timu ashaiumiza tayari. Haiwezekani brother. Penalty box mpira unakugonga 2 times. 2 times. Klabu bingwa. Sasa vitu hivyo Mwarabu wa yeye hawezi kufanya. Ukiangalia Waarabu wamepata nafasi, shuti ndo goli, si ndio?
Moja. Moja.
Ndo ushindi. Sasa unacheza na mtu ambaye first half dakika 15 anajua azifanyaje.
Simba nafasi 11.
Umenielewa? Additional dakika 15 zingine anajua azifanyaje na kipindi cha kwanza afanyaje. Alafu second half anajua anafanyaje. Ndio maana hata wakija hapa unakuta wanakuja full capacity. Tende, sijui takataka mapipa na mpaka mabarafu. Kwa sababu wanajua wanataka kulinda heshima yao kama watetezi, tena back to back hiyo mara tano wanaenda sasa hivi, si ndio kama sikosei? Kutetea taji lao, lakini pia hii nafasi sio ya masiara. Umeona bwana? Al Ahly anataka jambo lake, wewe Simba unataka kumzuia kweli?
Simba wanatembelea ile upepo wa Zamalek 2003.
2003 brother. Kwanza siri ilikuwa kwenye penalty 2003. Kwanza kikosi kile huwezi kufanisha na hiki. Kile kikosi kilikuwa bora kile. Nakumbuka ile ndio sababu ya kutengenezwa uwanja wetu shehe.
Na ile Simba ilikuwa dume.
Mkapa anashuka airport, anashangaa hapo watu tika tika. Umeona bwana, yeye marehemu hayati. Watu tika tika.
Tika tika.
Nyeupe nyekundu, anauliza hawa mmoja wa Tanzania kunilala ambao mzee hawa hawakuhusu. Simba kafanya lake Misri huko. Ndio akaona hey, kumbe Watanzania wanapenda mpira hivi. Ndio sababu ya kupata Benjamin kama hujui hiyo sababu hiyo. Simba ile huwezi kufanisha na hii brother. Hivi leo hii nikuulize swali moja la kitaalamu.
Hivi leo hii sawa. Sawa.
Ulitegemea ile game Mkude atacheza ya Yanga? Kuna watu walishashika vichwa, huyu Gamondi anataka kufanya nini hapa?
Sikutegemea mimi ni mkweli.
Na alichokifanya.
Sikutegemea. Fanya vitu vikubwa sana Jonas Gerald Mkude.
Sasa hiyo ndo maana kikosi kipana kuwa na watu bora. Ndo maana nikakuanzia mwanzo pale, Yanga sio timu ya kubeza. Simba leo ukisikia mmoja tu kana chama, aya tayari mtu anaanza kushika nani?
Uzazi.
Sasa huko sisi tumetoka shehe.
Pacome hayupo na boli imepigwa.
Tena to the maximum. Sasa kuna taarifa wapo wanaenda huko, yule Mokena kichwa kinazidi kumuuma. Asipoangalia tunamvunjia heshima, watu tunasonga. Na katika hili kuna watu walikuwa wanaongea uchawi sijui ni wanashaanza kunyamaza. Hawa wa Simba kina Kisugu kina nani na leo hawajaja wamekimbia.
Anaumwa Kisugu.
Anaumwa vipi anasingizia bwana, mimi ndo namjua.
Sasa mimi kanipigia simu asubuhi na mimi siwezi kuwepo.
Lazima akwambie hivyo kwa sababu kashamaliza maneno. Si unaona mzee kawa yuko neutral kwa sababu maneno aliongea kaongea safi kabisa.